Umaskini sio jambo la kupenda ama la kutarajia kwa kutokea, ila umaskini huja bila ruhusa ya mtu mwenyewe. Naweza sema hivyo. Leo tuzungumze kidogo kuhusu umaskini. Watu wengi wameweza kueleza umaskini kwa namna wanaojua wao. Wengine wakasema umaskini ni hali ya kukosa mahitaji muhimu, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema umaskini ni hali ya kukosa pesa au mali za kutosha. Naam, lakini mimi nitaweza kupita katika upande tofauti na huo. Kwangu mimi umaskini ni hali ya kukosa unachotaka na kupata usichotaka. Naam, huo nao ni umaskini ambao tunakumbwa nao. Familia nyingi za Kitanzania tunakula na kutumia tunachopata na sio tunachotaka. Unaweza kuta mama anataka walishe watoto wali nyama na badala yake anapata ugali dagaa. Mama anasononeka na kuumia, lakini hakuna jinsi kwa sababu ndicho alichopata. Ama unataka kumiliki gari kubwa la kifahari na badala yake unakuja kumiliki baskeli ama guta, mkokoteni ama pikipiki. Mara nyingi sisi tunaotokea kwenye familia za kimaskini huwa tunatafuta hela sio kwa ajili yetu, ila ni kwa ajili ya kubadilisha maisha ya nyumbani tulipotoka.